Watu wangapi walisilimu kabla ya Sayyidna Umar?
39, naye alikuwa Muislamu wa 40.
Nani alitangulia kusilimu katika familia ya Sayyidna Umar?
Dada yake Fatuma.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Taja jina la sahaba aliposilimu akaleta mali yake yote.
Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu.
Mali ya Sayyidna Abubakar radhiallahu anhu ilikuwa kiasi gani wakati aliposilimu?
40,000.
Mwaka wa 40,000 dirham. Mwaka wa 9 Hijria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kuchangia mali kwa ajili ya mahitaji ya dini. Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alileta nini?
Alileta mali zake zote.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa na umri wa miaka mingapi alipochaguliwa kuwa khalifa?
Alikuwa na umri wa miaka 58.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alifariki lini?
Alifariki 21 Jamadi Ul-Thani 13 Hijiria.
Jamadul Thani. Hazrat Bilal radhiallahu anhu alikuwa mtumwa wa Umayya bin Khalaf, mkafiri moja aliyekuwa anamuadhibu sana kwa sababu ya kusilimu. Nani aliyempatia uhuru kutoka kwake?
Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu.
Mwaka gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Abubakar kuwa Imamul Hujjaj, kiongozi wa waliokuja?
Mwaka wa 9.
Ni muda gani Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alikuwa khalifa?
Miaka 2 miezi 3 na siku 9.
Nani alisalisha sala ya jeneza ya Hazrat Abubakar?
Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alipofariki alikuwa na umri gani?
alikuwa na umri wa miaka 65,
Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu alizaliwa lini?
miaka 40 kabla ya Hijra.
Hazrat Umar Faruk alizaliwa wapi?
Alizaliwa Maka.
Taja jina la baba yake Hazrat Umar Faruk.
Khattab bin Nufail.
Okay. Taja kunia ya Hazrat Umar.
Abu Hafs.
Hazrat Umar alijiunga na Islam mwaka gani?
Mwaka wa 7 Nabawia.
Watu wangapi walisilimu kabla ya Sayyidna Umar?
39, naye alikuwa Muislamu wa 40.
Nani alitangulia kusilimu katika familia ya Sayyidna Umar?
Dada yake Fatuma.
Aya gani aliposikiliza Hazrat Umar radhiallahu anhu alisilimu?
Sura Toha aya 10 za mwanzo.
Faruk, neno Faruk maana yake nini?
Mpambanuaji.
Kwa nini Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu anaitwa Faruk?
Alikuwa na heshima kubwa sana Uarabuni na alipambanua haki ya batili na kabla ya kujiunga masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaogopa kutangaza imani yao, na alipojiunga masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitangaza imani yao, na makafiri walikuwa hawana uwezo wa kuwafanyia chochote wakati huo.
Ndio maana Faruk maana amepambanua haki na batili. Sawa. Ni lini Waislamu waliswali mara ya kwanza katika Kaabatullahi?
Alipowasilimu Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu.
Binti moja wa Hazrat Umar radhiallahu anhu aliolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina lake
Hazrat Hafsa binti Umar,
Amirul Mu'minin maana yake nini?
kiongozi mkuu wa waumini.
Mara ya kwanza kwa ajili ya nani kilitumiwa cheo cha Amirul Mu'minin?
Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu.
Taja jina la sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyefunuliwa maneno ya adhana.
Umar Faruk.
Hii kauli ni ya nani kwamba akifa mbwa na njaa upande wa mto wa Furati, Umar atawajibika.
Saidina Umar Faruk radhiallahu anhu.
Mto wa Furati unapatikana wapi?
Nchi mbili, Syria na Iraq.
Nani aliyemuua Sayyidina Umar Faruk radhiallahu?
Mtumwa mmoja Abu Lulu Feruzi.
Abu Lulu Feruzi alikuwa Muislamu? Hapana.
Hapana, alikuwa Majusi,
Majusi ni wakina nani?
watu wanaoabudu moto.
Sayyidina Umar Faruk radhiallahu anhu alikuwa anafanya nini wakati Abu Lulu alipomuua?
Saidina Umar alikuwa anasalisha sala ya alfajiri
Ni lini Sayyidina Umar Faruk radhiallahu anhu alikufa shahid, yani aliuawa kwa njia ya Allah?
tarehe mosi 24 Muharram,
Ukhalifa wa Sayyidina Umar aliendelea miaka mingapi?
miaka 10 na nusu.
Nani alisalisha sala ya jeneza ya Sayyidina Umar Faruk?
Hazrati Suhaibu Rumi radhiallahu anhu.
Kalenda ya Kiislamu inahesabiwa baada ya tukio la kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani alianzisha kalenda hiyo?
Hazrati Umar Faruk radhiallahu anhu.
Nani aliyeanzisha sala ya tarawih katika mwezi wa Ramadhani?
Hazrati Umar Faruk radhiallahu anhu.
Nani alianzisha mfumo mzuri wa wanajeshi na kanuni zake zinazofuatwa nchi zote zilizostaarabika?
Umar radhiallahu anhu.
Nani alianzisha utaratibu wa kutoka usiku kisirisiri ili ajue hali ya raia na kuwasaidia katika shida zao?
Hazrati Umar radhiallahu anhu.
Nani aliyeweka halmashauri rasmi ya kushauriana mambo ya dini na dunia?
Saidina Umar radhiallahu anhu.
Sayyidina Usman Ghani radhiallahu anhu alikuwa nani?
Khalifa Rashid wa tatu, mkulima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katangaza rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.